Wakati siasa zikizidi kupamba moto nchini, familia moja imejikuta ikibeba mzigo ambao haikutarajia. Hapa jijini Nairobi, mama mmoja anasema mwanaye aliyemuita jina William Ruto baada ya Rais Ruto kushinda uchaguzi mkuu mwaka 2022 amekuwa akilengwa na kudhulumiwa shuleni kutokana na kauli za kisiasa zinazosikika mitaani na mitandaoni. Sasa familia hiyo inatoa wito wa kulindwa kwa watoto dhidi ya siasa. Mwandishi wetu Fatma Bugu anaeleza.
Kwa wengi jina ni utambulisho na fahari ya familia, lakini kwa mama mmoja mkazi wa Nairobi, jina la mwanawe limegeuka kuwa chanzo cha maumivu, hofu na unyanyapaa.
Right Abu Kudu here.
Mwana huyo aliyezaliwa baada ya William Ruto kuwa rais na kupewa jina hilo, sasa anadaiwa kukumbana na dhihaka kutoka kwa wanafunzi wenzake shuleni. Familia hiyo inasema watoto wamekuwa wakimwimbia nyimbo na kauli za kisiasa wakati wa mapumziko shuleni na wanaporejea nyumbani kutoka shuleni.
Lakini sasa shida akiwa shule, mtoto anakuja kila siku ananiambia, "Mama, msirudi tena huko." Muulize kwa nini? Tukienda break, tukitoka baridi, watoto wananiita "Ruto must go, one term." Sasa mama, mimi siendi huko. Alafu wanakuja wengi, wananisurround, wanasema "Ruto must go, Ruto must go." Mama, si unibadilishe shule ama unichenjie jina.
Kisa hiki kinajiri wakati ambapo baadhi ya maeneo nchini yameshuhudia ongezeko la taharuki zinazohusishwa na misimamo ya kisiasa. Mwanamke aliyetambulika kama Rachel Wandeto alifariki dunia jijini Nairobi baada ya kushambuliwa na kujeruhiwa vibaya baada ya kupata umaarufu mkubwa mtandaoni kwa kuchora mchoro aina ya tatu na sura ya Rais William Ruto mwilini mwake.
I need maximum security for myself and my son. Because hiyo ni changa kushangaza, kuita mtu Ruto ni shida Kenya. I cannot change the name because I love Ruto. 4 plus 1? Good boy, good boy, good boy, good boy. Yenyewe uko very sharp like William Ruto.
Familia hiyo imewasilisha malalamishi kwa uongozi wa shule ikitaka hatua za haraka kutoka kwa walimu, wazazi na jamii kwa ujumla ili kuhakikisha watoto hawageuzwi kuwa wahanga wa tofauti za kisiasa za watu wazima. Fatma Bugu, NTV, Nairobi.
Naam, na sasa suluhu hapo itakuwa gani? Asante sana Fatma Bugu. Mtazamaji, sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Labda mwisho wa taarifa hizi tutakuwa tukisoma maoni yako. Unafikiria kwamba suluhu itakuwa gani dhidi ya kumkinga mtoto huyo William Ruto?